Hujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Mwaka wa machozi, safari ya maombolezo katika familia ya Odinga. Mwaka wa 2025 umekuwa mmoja wa miaka iliyojaa na machozi, huzuni na mshtuko kwa taifa la Kenya. Lakini leo habari nyingine nzito imeangukia familia moja ambayo tayari imetwikwa mzigo mkubwa wa maombolezo. Habari zilipoanza kusambaa, Wakenya walishikwa na bumbuazi. Adongo Ambala, binti wa kambo wa Beryl Odinga, amefariki dunia. Adongo alifanya kazi katika serikali ya kaunti, ameacha watoto watatu wadogo kwa familia ya Odinga ambayo bado ilikuwa katika mapigo mazito ya msiba. Hili lilikuwa pigo jingine lililovumilika. Wakati watu wakiendelea kuomboleza kifo cha Beryl, taarifa ya kifo hiki kingine zilifungua tena vidonda. Mitandaoni watu waliandika, familia hii inapitia sana, lini majonzi yataisha? Kwa wengi, kifo cha Adongo hakikuwa tu habari, kilikuwa ishara ya uzito wa mateso yaliyowakumba Odinga mwaka huu. Mwaka huu familia ya Odinga haijapumua, ni mwaka uliotawaliwa na machozi. Kwanza, taifa zima lilitetemeka kwa taarifa kwamba Raila Amolo Odinga, kiongozi wa upinzani wa mmoja wa wanasiasa mashuhuri zaidi katika historia ya Kenya, amefariki dunia akiwa na miaka 80. Kenya iliacha shughuli, Afrika Mashariki ilishtuka, dunia nzima ilitoa rambirambi. Alafu Novemba 25, taarifa nyingine ikaja, Beryl Achieng Odinga, dada mdogo wa Raila, amefariki dunia akipokea matibabu hospitalini Nairobi. Na sasa kabla machozi hayajakauka, binti wa kambo naye amewatoka. Misiba mitatu katika muda mfupi katika familia moja ni mwaka wa majaribu makubwa, mwaka wa maombolezo marefu, mwaka wa maumivu yasiyoisha. Lakini ili tulielewe huzuni inayowakumba familia, lazima tumkumbuke yule aliyekufa kabla ya Adongo, Beryl Achieng. Beryl alikuwa dada mdogo wa Raila Odinga, alikuwa mwanamke mtulivu, mchapakazi, mpendwa wa watu. Alifanya kazi kwa miaka mingi nchini Zimbabwe na kuacha historia kama mwanamke mweusi wa kwanza kuwa town clerk wa Mutare. Mwaka wa 2020 aliteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya kampuni ya maji Nairobi Water na Sewerage Company. Majukumu yake ya kazi yalimsawiri kama kiongozi mwenye nidhamu, utulivu na mchango unaoonekana. Lakini zaidi ya cheo na kazi, Beryl alikuwa mshauri wa familia, nguzo ya watoto na vijana, kiongozi wa kimya na mtu aliyempenda amani na utulivu. Kifo chake kiliwaacha wengi wakiwa wamegandwa, mara hii tena, wakati huu tena, kwa nini sasa? Hata viongozi wa kitaifa walimtaja kama mwanamke wa mfano asiye na makelele, lakini aliyefanya mengi kwa nchini Kenya. Baada ya kuaga dunia, mipango ya mazishi ilianza haraka, misa ya wafu ikiandaliwa Consolata Shrine Westlands, kisha mwili kupelekwa Siaya na hatimaye kuzikwa katika makaburi ya familia ya Odinga. Familia waliongozwa na Raila Junior na Oburu Oginga walikutana na wazee kupanga mazishi kwa heshima zote. Na kwa sababu msiba uliotokea wakati familia ilibeba mizigo mingi ya kifedha, waliwaomba marafiki wa Wakenya wenye mapenzi mema Kuchangia kupitia paybill maalum. Watu kutoka maeneo mbalimbali walitoa rambirambi, wengine waliandika, "Huu ni mwaka wa maajabu kwa familia ya Odinga." Wakati familia ikijiandaa na mazishi ya Perry, taarifa nyingine ilitua: Adongo Ambala amefariki dunia. Hili lilikuwa pigo la tatu katika muda mfupi, kwa machozi ambayo hayajakauka, kwa roho ambazo bado hazijapona, kwa watoto wake watatu, dunia imebadilika milele. Misiba hii mitatu mfululizo inaacha masomo mazito. Hata familia maarufu zaidi Kenya inaweza kulia, kuumia, kuvunjika moyo. Mafanikio, jina, nguvu, yote hayamzuii mwanadamu na hatima yake. Mwaka wa 2025 imeichosha familia ya Odinga, imeipiga, imeivunja, imeifanya itafakari, lakini pia imewakausha Wakenya katika huruma na heshima. Leo tunakumbuka Raila Odinga, Beryl Achieng Adongo Ambala.
Good evening, everyone. God is good. My name is Amy Perez Auma Ambala. Beryl is my mother. I'm her firstborn daughter.
Good afternoon, everyone. My name is Dejane Tapiwa Nyakatawa. I am the first granddaughter of Beryl.
God is good and all the time. My name is Sarai Ernest Raila Mungwari. I'm Beryl's last born son, and I'm from Zimbabwe.
Good evening, everyone. My name is Brenda Achieng Odenyo. The deceased was my mother-in-law and I'm a wife to Taurai. Thank you for condoling with us. Thank you.
Good evening, everyone. God is good and all the time, and He will be with us during this journey. It has been a long journey. My name is June Sige. Auntie Beryl was my auntie and one of my favorite aunties, so we condole together. Let's help each other through this journey.
Good evening, everyone. My name is Chizzy Ambala. I'm the middle daughter to Beryl Odinga, and this is Monroe. She's a granddaughter to Beryl as well. Thank you.
My name is Aoko Midi Odembo. This is my sister. We are sisters. And I'm here.